Kufuatia onyo lililotolewa na idara ya utabiri wa hali ya anga kwamba mvua za El Nino huenda zikaongezeka wiki hii katika maeneo ya Ziwa Victoria, wavuvi wameanza kuweka mikakati ya usalama ili kukabiliana na athari za mawimbi makali ziwani. Hata hivyo, baadhi yao wameanza kukataa kabisa kwenda baharini, hali ambayo inazua hofu kuhusu uhaba wa samaki, kama anavyotueleza mwanahabari wetu James Latano.
Ni onyo ambalo limechukuliwa kwa uzito na zaidi ya wavuvi 15,000 waliomo ufuoni mwa ziwa Victoria na visiwa vitano viliomo ziwani humo. Ingawaje onyo hili litaathiri pakubwa sekta ya uvuvi ziwani, wengi wakianza kudinda kuenda kuvua samaki kwa hofu ya kukabiliana na mawimbi makali.
Tu yangu ni kupatia honyo wenye viti wa mialo yote ama BMU chairman wote wa kaunti ya Homa Bay kwamba wawe gangari na kuhakikisha kwamba mitambo zetu za kupambana na hali mbaya ya weather kama vile maboti, mashua na hizo vitu vyote ambazo tunazitumia kupambana na hali mbaya ya weather zimewekwa ngangari ili kukumbatiana na hali yoyote ya weather ambayo itakuwa imetoka wakati wowote.
Serikali ya kaunti ya Homa Bay kwa ushirikiano na idara ya utabiri ya hali ya anga nchini imebuni kituo ambacho kitawasiliana na wavuvi hawa moja kwa moja kupitia rununu kuwajulisha hali ya anga kabla ya kuanza uvuvi.
From our platform, we can be able to see for the day the wind speed would range from this end to the other. So we are able to advise them. Like today, the wind speed is quite high and there's a high likelihood that there can be incidents in the lake. So they take the proper measures that are required so that their safety is put in place. And in case they receive an emergency while fishing in the lake, they can always call our toll-free numbers. Through those calls, we are able to connect them with the people that can, the emergency services that can rush to their help in case they incur accidents in the lake.
So this is a great innovation because fishermen just go into the lake. They cannot tell in advance what's going to happen in the lake. And while right now we are giving them generic information, we have discussed with Tomorrow Now and agreed that they should look at technology that can actually forecast actual tides and weather within the lake. And this is something that's going to be very, very useful once we roll it out fully.
Ikiwa wavuvi hao watatii na kuwasiliana kikamilifu na maagizo ya idara ya utabiri wa hali ya hewa, basi wataepukana na visa vya ajali ambazo zimeshuhudiwa hapo awali. James Latano, Runinga ya Citizen, kutoka kaunti ya Homa Bay.